Kenya Community Support Centre ni mojawapo ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayoangazia maswala tofauti ya kijamii katika kanda ya Pwani, ikiwemo kumhamasisha kijana, maswala ya mimba za mapema, makundi ya itikadi kali, usalama na mengineo. Tumepata fursa ya kuungana na baadhi ya viongozi katika shirika la KECOSCE kujadili kwa kina maswala hayo.
Naitwa Phyllis Mwema, mimi ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kijamii la Kenya Community Support Center. Shirika la KECOSCE ni shirika ambalo linafanya kwa miaka mingi sana ikiangazia sana mambo ya kufanya kazi na vijana, kuweza kusaidia vijana waweze kujimudu kimaisha na pia waweze kuwa ni watu ambao wanahusika na wanahusishwa katika utendakazi wa serikali zetu kuu. Kwa sababu vijana kufikia sasa tunajua kwamba ni 60% ya population yetu. Na ukiangalia hapa Pwani ambapo tunaongea kuhusu population ya watu milioni 3, vijana wetu ni karibu milioni 1.7. Na vijana wale si watu ambao mtu anaweza kuignore, ni group ambayo iko na wasia muhimu sana katika maisha yetu ya leo na maisha yetu ya kesho. Na kwa hivyo wakati huu ambao tunasherehekea siku ya vijana duniani, sisi kama shirika kwanza tunatoa pongezi kwa vijana wetu kwa sababu tumefanya na vijana kazi na vijana karibu 4,000 kufikia sasa. Na vijana ambao wanafanya kazi chini ya mwavuli wa KECOSCE ni vijana ambao tumewapeleka kwa mafunzo mengi sana. Tumewafunza kuhusu kujisimamia kiuchumi, kuanzisha biashara zao na kumanage biashara zao. Na pia ni vipi vijana wanaweza kupata mikopo kama wanahitaji kuboresha biashara zao. Na sisi kama shirika tunafurahi kwa sababu out of hao vijana 4,000 ambao tumefanya kazi nao, karibu 1,000 sasa wanajisimamia na wameanza kazi zao, na wengine wanaona tayari wao pia wanasaidia vijana wenzao. Jambo nyingine ambalo tumeweza kufanya na vijana ni kuhakikisha kwamba vijana wao wenyewe ndio wasimamizi wa hali ya usalama na amani popote walipo. Na tunataka kutoa pongezi kwa sababu kufikia sasa ukiangalia kama mwaka jana watu wa magazeti walikuwa na wakiangalia mahali kuna conflict, wapi kuna mizozo, wapi wanasiasa wanaweza kutumia vijana vibaya, wapi makundi ya kigaidi yanaona ni kwamba ni mahali pao kwenda kusajili vijana, walikuwa wanakimbia sana hapa Pwani. Lakini kufikia sasa vijana wetu wamejisimamia, wanajua ukweli na urongo, wanajua jambo ambayo ni ya muhimu kufanya na ambayo sio ya muhimu kufanya. Na kufikia sasa ukiangalia in terms of amani, kaunti zetu zote 6 zimeimarika. Vijana wetu hawawezi kuwatumia kwa sababu sisi kama KECOSCE tuko na campaign tunaita kataa kutumiwa, na wamekataa kutumiwa. Na kufikia sasa naweza kusema kwa usawa kwamba hata wale makundi ya kigaidi wanapata shida sana, ni wapi watarecruit. Ndio utaona ukiangalia mienendo ya recruitment saa hii wameenda Western Kenya, wameenda Nyanza, wameenda kule Central Kenya, kwa sababu hapa sio mahali wanaweza kuja kutafsiri dini vibaya ama wakatafsiri huduma ya kifamilia ama za kiserikali vibaya. Na tumefundisha vijana wetu pia wajue wao pia wanalipa kodi kwa serikali. Na tunaposherehekea siku hii, serikali imeanza kutambua umuhimu wa vijana. Na kwa hivyo ni siku muhimu, tunawapea pongezi na tunaendelea kufanya kazi nao.
Licha ya mtoto wa kike kuangaziwa zaidi kitaifa na kimataifa, je, mchango wa KECOSCE kwa mtoto wa kiume ni upi?
Watoto nchini Kenya ni watoto, awe ni wa kiume ama ni wa kike. Ni vile mtoto wa kike kwa siku miaka mingi sana amekuwa ndiye anaathirika zaidi. Lakini naomba kukumbusha msikilizaji kwamba hapo Pwani watoto wetu wa kiume ndio wameathirika zaidi. Watoto wetu saa hii ndio wamekuwa wakiwa recruited waingie katika yale makundi ya kukatakata watu mapanga. Nafikiri itakumbukwa watoto wa miaka 10 wameonekana wakishika mapanga na kuingia yale magenge. Na sisi kama shirika tunawaangazia wote. Tunafanya kazi na wazazi, tunafanya na mikakati ya shule, na nafikiri mwenzangu atazungumza kwamba tumeanzisha hata hizi legal aid center, kwamba mtoto anaweza kufika pale na akapewa mafundisho ya kujiprotect. Lakini mtoto wa kiume ameathirika pakubwa. Ni vile tu hakuna statistics ambazo zinaweza kufanyika, na sisi kama shirika sasa hii tunafanya survey, ni vipi mtoto wa kiume ameathirika. Kumbuka yule mtoto anatarajiwa akiwa mtu mzima ndiye atasimamia familia. Kwa hivyo yule mtoto hata ako depressed, familia inamtarajia, anatarajiwa aendelee kusoma, anatarajiwa asijihusishe na mambo ambayo kijamii, kidini na kiinchi Yeye akuwe ndiye atasimamia hii nchi. Kwa hivyo kama shirika tunakuwa concerned sana na tunaangazia watoto wote. In fact, mtoto wa kiume ndiye ameteseka, manake hapewi options.
Na je, msimamo wenu kuhusiana na mimba za mapema ni upi?
Kwanza tumeghadhabishwa kwamba watu wanajamii hawajadhamini watoto ambao wako nyumbani. Hawako tu pale wewe umekosa cha kufanya unakuja kufanya mtoto wako kama chombo cha kufanya gono nao. Na kwa hivyo tunasikitika kwamba na watoto wengi wa kike wameweza kupachikwa mimba kufikia sasa, na unapofanya vile ujue wewe unammalizia maisha yake. Lakini nataka pia tuseme kama shirika tumekuwa tukifundisha watoto na wanajamii kuhusu sheria ya watoto. Nchi hii iko na Children's Act, na ile sheria ya watoto inasema mtoto ni lazima alindwe, mtoto ni lazima asifanyiwe mambo kama yale, especially mambo ya sexual assault. Na akifanyiwa ile, that's a criminal act ambaye anafanya vile anatakikana apelekwe kotini na afungwe not less than miaka 7. Na watoto wengi ambao wamepachikwa mimba, masomo ambayo tunapatia ni kwamba huo sio mwisho wa maisha. Usikubali kwamba wewe uchukuliwe uende kwa bwana. Kumbuka sheria ya watoto inasema mtoto anaweza tu kuozwa akiwa amefika umri wa kuozwa. Na kwa hivyo wazazi wengine wamekuwa wakitumia sheria zingine zao kutafsiri hata dini vibaya, kusema mtoto amefika miaka 10 yeye anatosha, unamchukua unampeleka kwa bwana. Kwanza ule mtoto haki zake za maisha wewe umezivunja kama mzazi. Ya pili, watoto wengi wamepachikwa mimba na vijana wadogo sana ambao pia wao hawawezi kuanzisha familia. Kwa hivyo kitu tunasema kama ile imefanyika ni bahati mbaya. Kwanza lazima family ziwajibike. Pili, watu wazima wanajamii ambao wanaishi na watoto, tunaomba sisi kama shirika waanze kuona ule mtoto ni kama wewe mwenyewe. So unapofanya vile ujue unamalizia maisha yake. Lakini mtoto kama imefanyika ana haki ya masomo. Nataka niseme sheria yetu ya elimu ni haki. Na kwa hivyo ule mtoto kwa sababu amepata mimba, usimnyime haki yake ya masomo. Yule mtoto ana haki ya kurudi shule, asome, aendelee na ile dream yake, na wale watoto ndio watakuja kusaidia kesho kama mainjinia wetu, madaktari wetu. Na kwa hivyo ni vizuri tulinde watoto wetu.
Labda tu tuambie maoni yenu kuhusiana na swala la walimu walioajiriwa na shule za kibinafsi kutolipwa hasa wakati huu wa corona.
Sisi suala hili tunataka tuliangazie kwanza kwa kisheria kwamba watu wote ambao wameajiriwa wanaingia katika mikakati ya sheria ambayo tunaita Employment Act. Na tuko na koti Kenya ambayo inaitwa Labor Relations Court. Na mtu anapoajiriwa ako na haki zake kama mfanyikazi. Ya kwanza, so hata kama kumeingia janga la corona, haki za watu za kimsingi haijaondoa haki zako za kimsingi. So wewe kama mwalimu, ikiwa wewe ulikuwa umeajiriwa, kuna process ambayo inatakikana ifuatiliwe, kwamba ni kweli dunia nzima tumeona hata watu wakikatiwa mishahara yao na wengine wamekosa kazi kwa sababu kampuni labda zimefungwa. Private schools hapa Kenya zinachukuliwa kama private entity. Hazisaidiwi na serikali, zenyewe zinatengeneza revenue yao kutokana na wazazi. Na kwa hivyo kitu ambacho tunajifundisha kwanza ni kwamba serikali yetu ni lazima ijue wale walimu wanafundisha watoto wa Kenya, na watoto wa Kenya wako na haki ya elimu. Now, yule mwalimu si vizuri kwamba amefukuzwa tu shule. Kama umefukuzwa shule na misingi ya employment haikufuatiliwa, una haki ya kwenda kotini na una haki ya kupata haki yako. Kwa sababu corona haikuondoa haki zetu za kikatiba. Hiyo ndio nataka niseme. Kwa hivyo wanaweza kwenda kotini ikiwa process haikufuatiliwa. Lakini pia tujue kwamba tunaelewa kwamba private schools ni private, ni jambo ambalo ni watu wamewekeza. Na ninajua kwamba hivi karibuni hata serikali imepeana mikopo kwamba wewe kama una run private school unaweza ukachukua mkopo ukasaidia kuendelea kulipa madeni kama mishahara. Na kwa hivyo ni vyema waende kotini. Koti tunaomba hiyo koti itafsiri kama corona imeondoa haki za watu za kisheria na kama haijaondoa, maanake koti bado zinafanya kazi. Hiyo ndio ningependekeza. Ya pili, ni lazima wale walimu watafutiwe njia nyingine za serikali. Ni lazima serikali ifikirie kwamba hii ni kundi kubwa sana ya watu ambao wametrainiwa, ni watu ambao wanaweza kuendelea kufundisha watoto hata saa hii kule nyumbani. Maanake waziri amesema tujipange tuone ni vipi watoto wanaweza kuendelea kupata hii huduma ya elimu, wasije wakakaa tu nyumbani na wakatumika vibaya.
Hii ni group kubwa sana, iko na skills inaweza kutumika. Ni kwa nini serikali isitafute mikakati ya kuadopt hawa walimu na wakawaajiri, wakaingiliana tu na walimu wale wengine ambao wao wanawalipa?
Je, kama shirika la KECOSCE mumejiandaa vipi kuhakikisha kwamba vijana wataweza kurudi kucheza soka kama kitambo, yani kabla hili janga la corona litupate?
Kwa majina naitwa Kibwana Hassan, nami ni mpangilizi wa miradi katika shirika hili. Kusema kweli, hatuwezi fananisha soka za Uingereza na kwa nchi yetu, lakini tunaona kwamba baadhi ya nchi wamejipanga na swala hili na wameweka miundo misingi ambayo imesaidia wao kuendeleza na swala la soka. Lakini ukija katika nchi yetu tunaona kwamba so far what the common mwananchi anaona ni maamuzi ambayo yanazungumzwa katika meza, lakini nyanjani hakuna. Na ndio tunaona kwamba vijana wengi wanaona kwamba talenti zao zinakufa. Na kama shirika tumekuwa tukihimizana vijana kwamba wasiache, wasivunjike moyo na bado wa engage viongozi wao ambao wao ndio policy maker, wao ndio wanaweka sheria ambazo zinatuguide mpaka sasa. So tumekuwa tukihimiza vijana wahusishe viongozi, wahimize viongozi waambie serikali kuu kwamba lazima talent za vijana ziweze kuendelea hata wakati huu. Maanake unaambia kwamba pia ukikaa sana pia unaweza shikwa na magonjwa mengi, lazima ufanye mazoezi. So tumekuwa tukihimiza vijana talent zao wasiziache, lakini pia kuengage the policy makers kwamba lazima waje na miundo misingi ambayo itaendeleza maisha kama kawaida. Maanake tukiendelea hivi mpaka mwaka ujao, basi tutapoteza vipaji vingi, na hii ndio inachangia vijana wengi kuwa idle na kuingia katika makundi ambayo si ya sawa, na wengine pia tuwasikia sasa vijana wengi wameanza kuingia katika kutumia mihadarati.
Tukimalizia tu labda utupatie usemi wako kuhusu wasiokuwa wa Kenya kupewa tenda katika mradi wa Dongo Kundu.
Kusema kweli, swala hilo kwanza linarudi kwa uongozi ambao tuko nao, uongozi wa wodi, uongozi wa constituency na uongozi wa county. Kama tunavyojua swala la maendeleo, swala lolote ambalo ni la serikali kuu lazima kuna utaratibu ambao unafuatiwa. Kwanza tunajua kwamba any project ambayo imekuja nyanjani, watu wa kwanza ambao wanafaa kufaidika ni wale watu wa pale. Na ikiwa watu wa pale hawajafaidika, hiyo it means the leadership which is there basi ni leadership ambayo haiangazii masuala ya wale wanajamii kwa pale. Mfano tu tukiangalia swala la SGR ilipotengezwa, jamii wengi wa sehemu zile ndio walifaidika na mradi ule, na tulikuwa tunaona kila ukifikia kaunti nyingine hawa wanaachwa, wengine wanachukuliwa. So ikiwa swala la barabara Dongo Kundu, vijana wa pale hawajahusishwa, vijana wa kaunti hii hawajahusishwa, basi hiyo ni kuonyesha wazi uongozi wa kaunti hii yetu ya Mombasa ambayo inaanza from the governor up to the MCA umelalia kazi yao. Maanake wao ndio watu wa kwanza ambao wanaweka sheria na wao ndio watu wa kwanza ambao wanafaa watetee watu wao. Maanake sasa hata ukimuuliza kijana kwamba sisi hatujachukuliwa kazi, kwa mfano ambao tumetoka Likoni, hakuna mahali ambapo anaweza enda isipokuwa yule diwani wake ndio mtu ambaye anaweza kumtetea. Kwa hivyo wewe ni wazi kwamba lazima tuwahimize viongozi wetu, na nafikiri project hii bado ndio inazidi kuendelea na itaendelea kwa miaka. Lazima viongozi wahimize wale wakandarasi kwamba lazima wa put into consideration the local people of that area.
Hayo yamekuwa maoni ya baadhi ya viongozi wa shirika la KECOSCE mjini Mombasa kuhusu maswala mbalimbali. Nimekuwa msomaji wako Hanifa Abdul Karim nikiripotia Al Shifaa TV.